Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo tena na mzee Kilinge hapa katika mishemishe za ofisini. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment hapa ili endelee kupata madini kwa mzee Kilinge. Yupo amejaa tele, hana shaka. Hatimaye leo tunaloliongelea muda huu kuhusu vikosi vilivyokuwa vimesajiliwa, yaani katika maingizo na waliobaki katika timu ya Simba. Tumewaona maigizo waliokuja pale wakina Ohwa, Okejepha na wengine, andapo watakapokuwa ushirikiano ukionekana kwa nyepesi zilizozipata, tupate mrejesho kwa mzee Kilinge. Amekionaje kikosi cha Simba na cha kwake hiyo tarehe 8, mtazamo wake uko vipi? Mzee Kilinge, habari yako bwana?
Bwana, vizuri tu, mambo mengine vipi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, uzima upo hapo ndugu yangu. Kwa mara nyingine bado tunaendelea tena, hatimaye watazamaji wa Rama White TV wanataka kujua kwamba mwendelezo wa hili game linavyokuwa katika mtazamo wa vikosi viwili vilivyoonekana kwa nyakati tofauti.
Uzima upo na furaha ipo.
Mtazamo wako uko wapi katika tarehe 8 jinsi ya kukutana nao?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana tena kwa mara nyingine tena, ndugu Rama White TV. Mimi tarehe 8 kuiendea tarehe 8 mpaka leo imebaki siku moja. Leo mpaka leo mimi nahesabu bado siku moja. Unaona bwana. Mimi kwa maandalizi yangu kwa mzee wa Kilinge, kwa mimi kama mimi mzee wa Kilinge Young African Sports Club, nimejiandaa, niko vizuri na maandalizi yanaenda vizuri na mikakati imeenda sawa sawa na kila kitu kinaenda sawa na kila jambo linaitika na kila kitu kimeniitikia.
Kwanza kwa taarifa fupi tu kwa mzee Kilinge, nahisi umeona Simba Sports Club na usajili wao na uji wao walivyokuwa na ile moto walioingiza pale baada wao kucheza na timu hii ya APR ambao wamekuwa wameshinda magoli 2-0.
Tutaonana.
Umekionaje kikosi cha Simba na jinsi unavyotaka kuja kukutana nao tarehe 8?
Kwanza kikosi cha Simba unaweza kusema wigi ni wamebadilisha wigi tu, kichwa ni kile kile.
Hizi mzee Kilinge, kauli zako hizi huwa unazirudiaga mara kwa mara, huwa zinanipa wakati mgumu kuzitafsiri ili watazamaji wa Rama White wajue kwamba unaposemaga wamebadili wigi kichwa ni kile kile.
Wamebadilisha wigi, kichwa ni kile kile. Ndio. Ndio.
Wakati umeona Okejepha yupo pale, Bente Mashaka na Bentino, Mashaka na Bente na Debra yupo pale,
Valentine Day. So Dibla.
Fernandez, yaani sawa wewe hilo ndio unalijua, sisi tunajua kwamba ni Debre ndio jina ambalo waliotambulishwa pale kwa kina tumelijua.
No, Dibola. Dibola. Dibola.
Alafu unakuja kusema kwamba ni kitu kwamba wigi ni tofauti lakini kichwa ni kile kile.
Yaani kichwa ni kile kile. Wamebadilisha wigi.
Tufafanulie ili watazamaji wa Rama White TV wajue kindakindaki ni nini.
Wao wamebadilisha wigi ni kocha. Kipindi anakuja Benchika mimi nilikwambia kichwa kile kile. Umeelewa? Wamebadilisha wigi. Na huyu kocha huyu kaja, nimekuambia hivi, kichwa kile kile wamebadilisha wigi. Umeelewa? Hakuna jipya. Unajua Simba hao wao wazee utatunzuka aka kufa kiume, aka madunduka madundukano. Umeelewa vizuri? Aka hawa wazee kutolewa kiume. Kinachowakuta hawa kinawakuta jambo moja sana, propaganda kwenye mpira.
Tuna maana gani mzee Kilinge mpaka hapo?
Bado wapo kwenye uongo wa mpira. Bado hawapo kwenye ukweli wa mpira.
Mzee Kilinge, timu umeiona uwanjani imeshaini, imejitosheleza. Shida ya propaganda inaanzia wapi tena?
Ndugu yangu, hii Tanzania tunajuana hii. Hii Tanzania tunajuana hii. Hata toka baru yule kocha yule. Yule kocha hata sahau mpaka viatu, hata kwamba ilikuwa kwenye kabegi gani. Mimi nakuambia hii Tanzania tunajuana hii. Hawa wanasifia wale wachezaji leo. Wale wachezaji waliowasifia kipindi cha nani? Cha Onana ujue. Umeelewa vizuri? Waliosifia Onana, walisifia sijui nani, walisifia nani, walisifia sijui nani, hawa hawa wana Simba hawa hawa. Umeelewa vizuri? Kilichokuja kutokea wakamtukana Mangungu matusi mpaka jomba yake, mpaka ya mzazi wake. Umeelewa vizuri? Mabichi mabichi matusi wanamtukana. Sawa? Kwa kama yeye ndo anasajili vile. Kwa kama yeye ndo yani sijui kama nani vile. Umeelewa vizuri? Kilichokuja baada ya pale kafanya vizuri kidogo tu, wakamsahau Mangungu. Msemeni Onana, tunakusemea Onana samani. Umeelewa vizuri eh? Ikaja wakasuluhu tena pale na KMC 2-2.
Umeelewa vizuri? Wakaja wakaanza kutukana tena. Mechi ya mwisho pale na sijui liko na Aseki ile pale kitu kama hiko. Mangungu katolewa na pale na defender 20. Umeelewa vizuri? Na kavaa baibui, Mangungu alivaa baibui kwa mara ya kwanza ninavyojua mimi Mangungu mtu akilwa huyu mtata mtata huyu, lakini kakubali kuveshwa baibui kutolewa pale Mangungu. Umeelewa vizuri? Sasa hawa wana Simba wasiamalize maneno, timu yao bado mbichi. Wasimalize maneno wakashindwa mitaani pa kusimamia, watasimama eneo gani? Watasimama mtaa gani? Unajua hawa walimaliza maneno na warudisha tena nyuma Tanga. Lakini kilichokuja kutokea kwenye ligi wenyewe wamekiona. Leo wanamaliza maneno kwenda kwenye ngao ya jamii. Sawa, wanamaliza hayo maneno. Sasa sawa, wanapoyamaliza wanakuja timu yao wataiona kwenye ligi au wameiona pale kwa siku moja tu, ndio wanaona kwamba tayari ile timu inabidi ifanyike kazi kubwa kweli kweli. Ile timu inabidi ifanyike kazi kubwa kweli kweli, timu ya Madunduka hii kuunganishwa. Yaani wanacheza kila mtu kivyake vyake. Unaona toka asubuhi walipoanza toka asubuhi siku ile. Yaani mimi naita asubuhi kipindi cha kwanza. Yaani hawajapiga hata shot target hata ile. Hata moja. Sasa angalia Yanga walipocheza kwenye tamasha lao, wamepiga shot target mpaka golikipa mikono na wakamoto.
Unasemaje hapo?
Yanga wamepiga shot target kwanza asubuhi ile kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho, golikipa mpaka mikono na wakamoto. Uimara wa golikipa siku ile. Lakini golikipa wa yule pale nani wale timu ile pale nyingine waliocheza na Madunduka AKA wazee kufa kiume AKA watoto mzuka, umeelewa, AKA watoto mo, umeelewa vizuri? Haikuelewi, yani hamjui golikipa yule mzuri au mbaya, lakini timu iliyocheza na Yanga wamemjua golikipa ndo mzuri kwa sababu zote zilikuwa zinapenya kwenye mabeki. Zinampigia golikipa 1 base 1 anatoa, umeelewa vizuri? Sasa kuna kitu kimoja hawa wana Simba inabidi wakitengeneze.
Sawa mzee Kilinge, nimekuelewa. Inamaanisha goalkeeper wa Red Arrows alikuwa ni man, ni top kuizuia Yanga isipate hata goli.
Ndio alionyima magoli 8.
Sasa kwa hali hiyo, kwa mzee Kilinge na mtazamo wako, unaionaje tarehe 8 na hao Simba Sports Club?
Ndio ilikuwa naendea huko huko. Ndio ilikuwa naendea huko huko. Je, huyo golikipa wao ana uwezo wa kuzuia kama alivyozuia yule golikipa wa juzi?
Wana kifaa kipya
Ndio swali nawauliza. Kwa nini yule hatumjui? Yule golikipa hatumjui yule?
kimeingia kipya kaka. Sio Salim nani Salim.
Yule huyu ndio sio Ayubu. Yule kashakaangwa tayari, huyu hata huyo aliyosajili tumeshamkaanga. Umeelewa vizuri? Sisi tunamjua.
Rudia tena hapo mzee, umesemaje?
Kashakaangwa. Umeelewa, anapigwa hiyo tatu.
Una maana gani?
Ah, wewe bwana nisikilize mimi. Umeelewa vizuri? Mimi si ndugu wa Kilinge, niko peke yangu mzee wa Kilinge.
Hili unaloongea una uhakika nalo mzee Kilinge? Una uhakika nalo?
Umeelewa? Nisikilize mimi nina uhakika nalo. Umeelewa vizuri?
Kuwa tayari umeshamaliza kazi.
Kashakaangwa.
Mzee
Mimi narudi kwenye hoja yako wewe.
Kilinge umeshaongea tayari, umeshamkaanga.
Oho. Bwana wewe nisikilize vizuri nikwambie. Yule kakaangwa tayari usajili ule yani tayari nao una maana. Nisikilize vizuri, mimi narudi kwenye katika pointi. Usitake kunisaulisha. Pointi yangu naonya, yani neno langu nawapa usia, alafu naonya na Simba. Kinachotaka kutokea tarehe 8, niliwaambia tarehe mwezi wa 11 ile, saa 11 ile walikung'uta ubao 5 zile. Niliwaambia nyinyi bado, na hii ninawaambia. Na ndio maana nawapa usia. Timu yao haina muunganiko vizuri ile timu. Kila mtu anacheza kivyake. Ukiangalia kitaalamu, sisi wanasoka, ukiangalia ile timu, kila mtu anacheza kivyake. Kocha hajatafuta chemistry bado hajaipata. Umeelewa vizuri? Hajajua pale kikosi cha kwanza kipi na Yanga yule kocha hajaijua. Umeelewa vizuri? Yanga hajaijua vizuri kocha huyu, hajaijua. Na ndio maana Gamondi akaficha ule mfumo ile juzi kati kwenye tamasha juzi. Umeelewa vizuri? Sasa wana Simba mnajiaminisha. Wana Simba AKA watoto mzuka AKA wakufa kiume AKA nyinyi madundukani. Mnajiaminisha kuwa tarehe 8 munaenda kumfunga Yanga Sports Club. Mmefeli. Mimi nawapa onyo, onyo, na mpeni. Mmetaka, hamujapenda, mko tayari kuyasikia, hamutaki kuyasikia, msiende tarehe 8 mkajaa uwanjani. Mtakung'utwa, mtapigwa, mtacharazwa, mtakung'utika. Mimi nakuambieni kila kitu sisi tumekiweka sawa sawa. Sisi tuko vizuri, tuko vizuri kweli kweli. Hiyo milango yenu mnataka kutumia baba tumeshaijua. Milango yenu ya baba ile tumeshaijua. Milango yenu mkitaka mweke loki tumeshaijua. Milango yenu mkitaka mfungue huku loki tumeshajua. Acheni.
Kama mnaaminishwa hivyo kwenye matawi yenu, kama mnaaminishwa nyinyi mko tayari kwenye matawi yenu, mko vizuri, baba mtoboi. Amtoboi. Kinachotoka kutokea pale ni kiama tu. Ni moto wa jahannam. Kinachotoka kutokea tarehe 8. Sisi tuko vizuri na timu yetu tuko vizuri, na sasa hivi mnaanza kulia na Pacome. Pacome yule tunamhofia. Pacome yule tunamhofia. Bado Chama si ndio mnamuona kama kawaida tu. Baba tarehe 8 ndo anamuumizeni huyo. Mimi nakupeni onyo. Sisi wachezaji wote, sisi kama Real Madrid, wachezaji wote wazuri tunao sisi. Quality yote Tanzania tunao sisi. Mashabiki wote wazuri tunao sisi. Mashabiki wote bora tunao sisi. Wanachama wengi tunao sisi. Sasa mtushinde nyinyi, nyinyi namba 8, nchi sio ya kwenu. Nyinyi wapita njia tu. Mtushinde nyinyi, nyinyi madunduka, nyinyi wapita njia wakimbizi. Mkijiita Queen, mkajiita Sunderland, nyinyi kwanza wabadilifu. Yaani nyinyi wabadilifu kama wabadilifu wengine tu. Yaani nyinyi wahujumu uchumi ndio nyinyi, kwa sababu mmejibadili majina ya kigeni mara kibao. Tuacheni sisi wananchi wenye nchi tufanye kazi. Nyinyi wakimbizi mtatafuta kukimbilia safari hii. Mmianze so tulieni dawa mwingieni. Hao waganga wenu mliotoa Nigeria hao. Hao waganga wenu mliotoa Nigeria hao. Mtarudisha kwa mguu, mimi nakwambieni. Hao waganga wenu mnatoa Nigeria. Waganga wenu ambao mnaona sasa mia kwenye waganga sasa. Mmetoa Nigeria mganga kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mwingine sijui anaitwa Kuchuku, mwingine anaitwa Machuku sijui, mwingine anaitwa Kusuku, mwingine sijui anaitwa Bazunu sijui nani. Hao waganga wenu baba tumewajua. Haya, tunakuja mmeenda Lamu Pemba. Mmeenda kuchukua Lamu Pemba huko nani huko ya Kenya huko. Mmeenda kuchukua waganga wenu wale, mwanamke yule Kilema yule, mganga Kilema yule, mganga sijui nani wa kiume tumemchukua. Na mpeni siri hiyo. Mmewachukua nyinyi mmewaleta hapa. Umeelewa? Sasa mpira wenu mmehamisha kwa waganga sasa. Umeelewa vizuri eh? Haya, mmeenda sijui huyo Fetoto kamuonyesheni waganga yule tena wa safari ile, mmeenda kuwachukua, mmewasomba, mmewapanga katika hoteli yenu kibao. Wako waganga 12. Sasa kama waganga wako 12 baba, si timu nzima hiyo. Nendeni uwanjani. Nendeni uwanjani na waganga wenu sasa. Nyinyi sasa mmeacha mpira, mmeamua kusajili waganga, sasa mtatuambia. Umeelewa vizuri? Na mpango wenu mnayotaka kupita nje mlango wa nyuma. Huo umeshajua. Tumeujua baba. Mlango wa nyuma kule cha kubembelezana bembelezana. Yaani mnataka mwabembeleze Yanga nyie? Wamwachieni. Ah, tumeujua huo mlango mbaya. Umeelewa? Tulieni mchapike tu. Umeelewa vizuri? Nyinyi tulieni dawa mwingine. Hakuna cha kubalance kama walibalance kule safari ya kwanza ile. Maana kule safari ya kwanza ile walibalance kinakalia. Umeelewa vizuri? Sio kwamba hatujui. Ile safari ya kwanza Tanga ile nani kucheza ile kombe la nini? Ingawa ya jamii ile finali walibalance ile Tanga tunajua. Na safari hii wanatafuta kubalance tena, ndio mikakati inaendelea. Tulieni, mimi nakwambia ni wana Yanga tupambane. Hawa wanatafuta balance tuwaloge mpaka wafe. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ndio kilichobaki hivyo. Yaani wote wanataka kuhujumu sasa hivi. Tuwaloge mpaka wafe. Umeelewa? Kwa sababu wanafanya vitu kutafuta balance, hakuna kutafuta balance. Tuweze tukaenda kuja pale uwanjani, afu wao watafuta balance ndani kolo. Kama kolo kapanga kufungwa afungwe tu. Kama Dunduka kapanga yeye kufa afe tu. Hakuna cha kutafuta balance, hakuna alomtuma asajili wachezaji wabovu. Hakuna alomtuma ajitajiri yule chupli chupli. Umeelewa vizuri? Yangu ndo hayo. Ila nyinyi mimi nakwambieni wana Yanga muliko, kazeni kwelikweli nati. Kazeni kwelikweli nati. Yaani zile nati mkaze kwelikweli, yaani muzikaze kwelikweli. Hawa ndazimu hawa. Hawa ndazimu hawa. Baada ya kusajili wachezaji wazuri wenye gharama, wameamua kusajili waganga. Sasa hawa waganga wao tuwapige usingizi walale siku ya mechi wasahau. Umeelewa vizuri eh? Watulie. Mimi namruhusini Mzee Kilinge mwenye kuchukua bakuli kama anaweza kupata ushindi akachukue. Kama anaenda kuchukua maji katikati ya bahari mtu aende akachukue. Kama anaenda kukaa makaburini kuanzia asubuhi mpaka siku ya pili aende. Kama anaenda kuchukua mavi ya nguruwe akijipaka usoni ndio Yanga inashinda aende. Kama anaenda kujifungia ndani akaongea na malaika wake na Mungu wake aende. Ukienda kwenye ibada ukimaliza mshtakie Mungu Dunduka afe. Umeelewe? Kama unataka mavi ambayo ya pungo mimi ninayo. Umeelewe? Kama unataka mavi ya bundi basi yatafutwe. Umeelewa vizuri? Kama unataka mayai sijui ya msukulo gani sijui yapatikane aende. Kama unataka kuna kaburi iliyoko katikati ya bahari unaweza kuzama, ogelea, nenda kazame kachukue mchanga ule wa kaburi lile uje nao Yanga ipate ushindi. Umeelewa vizuri? Kile chochote mwana Yanga mimi nakuagizeni.
Mukaze kwenye matawi, mukaze wanachama, mashabiki, hakuna kubweteka. Kama wao wanajua hii na sisi tunajua hii, kama wao wanajua hapa na sisi tunajua hivi, kama wao wanajua hivi na sisi tunajua hapa. Umeelewa vizuri? Hapa tumezaliwa nchi moja hapa. Hawa wakimbizi tusibabaishe, hawa wakimbizi madunduka tusiwalalie usingizini ambao tukawaachia, tuwapige kweli kweli. Yangu ndo hayo wana Yanga, kazeni kweli kweli nati. Alafu kitu kingine mimi nataka niwaambie wana Simba, wao kusajili tu kubeba ubingwa yani wao kusajili rasa tu, unaelewa bwana, kutambulisha na dada kina dada kila siku. Mimi ninawaambia hilo langu ndo hilo, unaona bana, sina mengi.
Ndugu mtazamaji wa Rama White, ndivyo mzee wa Kilinge anavyochomoka hivi, yuko safi sana.